E bwana, basi ukiwa unaendelea kutazama na kufuatilia chaneli yako hii pendwa, mimi nikukumbushe tu kulike, kukomenti na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari yetu mpya kila inapoingia. Na leo hii bwana, nakuletea story hapa ya mwanadada huyu mwimbaji tegemeo kweli kweli wa bendi ya muziki wa dansi ya Magereza Jazz, wana Mkote Ngoma Kubali Yaishe, Jamila Mvule, ambaye yeye bwana amekuwa na kawaida ya mara kwa mara ya kuwaposti wazazi wake kwenye mitandao ya kijamii na kuwatakia maisha marefu, maisha bora kabisa kama alivyofanya hapa. Sasa nimeona ameposti picha ya harusi ya wazazi wake wawili wakiwa vijana kabisa, na kuipa maneno kuwa Mwenyezi Mungu awape maisha marefu mom and daddy, bila nyie nisingeweza zaliwa. Jamila mimi nawapenda sana. Huyo ni Jamila Mvule ambaye ni miongoni mwa waimbaji wa kutegemewa sana katika bendi hiyo ya Mkote Ngoma, bendi ya maafande wa jeshi la magereza. Tumeona bora tukuletee stori hiyo ambayo inaonyesha namna gani mwanamama huyu amebeba picha ya wasanii wanavyopaswa kuwa kioo kwa kuonyesha mfano bora kwa wazazi wao. Na hapa basi Jamila anaeleza sababu ya kupendelea kufanya hivi mara kwa mara. Msikie mwenyewe. Jamila Mvule, habari za siku bwana?
Nzuri tu kaka, za kwako?
Safi. Hii ni MMAKA TV na mimi ni Abdalla Mensa.
Ndio.
Na tumeona kwenye ukurasa wako wa Facebook na Instagram umeposti wazazi wako wawili kwenye picha yao ya harusi na ukaandika maneno ya kuwatakia umri mrefu zaidi, kitu ambacho wasanii wengi huwa wanajisahau kufanya zaidi ya kuposti picha za wakiwa kwenye sehemu za starehe na vitu kama hivyo.
Ndio.
Hili uliwaza nini?
Hawa ni wazazi wangu. Yaani kiukweli nawapenda sana kwa sababu bila wao nisingeitwa Jamila. Nawapenda sana.
Na unataka kuniambia wale ambao huwa hawawaposti wazazi wao huwa hawapendi?
Nawapenda, nategemea labda mi mapenzi yangu nayaonesha kabisa wazi kwamba nawapenda wazazi wangu sana sana sana, yani.
Na umekuwa ukifanya hivi kwa mara ngapi?
Mara nyingi tu.
Na
ifikapo mwaka, labda kama mwaka umetokea mwaka mwingine, huwa nawaposti wazazi wangu kuwawishi nini, yani nawapenda sana.
Na wao wenyewe huwa wanaona?
Wanaona.
Na huwa wanakupa mrejesho gani?
Wananijibu, tunakupenda pia mtoto wetu.
Na
uendelee hivyo hivyo, uishi katika maadili tuliokujengea siku zote. Nasikia faraja kubwa sana kwa sababu mzazi akitamka neno kama hilo, yani mimi najiona kama ni malkia, unajiona kama ni mtu mwingine tofauti sana. Mzazi unajua ni Mungu wa pili, eh? Najisikia faraja sana.
Haya, asante sana Jamila Mvule.
Na asante, asante.